Mengi ya kupata ndugu, yanayokuumiza moyo, hata ukimwomba Mungu waona kama vile amekutenga. Maisha magumu, shida tupu, wabebeshwa dunia nzima, unapapasa hapa na pale bila kupata msaada, umeanza kukata tamaa.
Haya, tunaomba. Baba na Mungu wetu ishie na kutawala milele, ni kwa mapenzi yako mtumishi wako Samuel ameweza kulala. Baba Mungu, wakati huu tunapoanza safari kwenda kumstiri, tunaomba uweze kutupatia neema ya usafiri, utuongoze salama njiani. Sintofahamu ambazo tumekumbana nazo Mfalme, tunashukuru ni kwa sababu umeweza kuleta suluhisho. Tunaomba uzidi kuwa pamoja nasi, amani yako iwe pamoja nasi, ni katika jina la Yesu tunaomba kwa imani.
Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huwa mgumu. Mtegemee Yesu, magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kamwe yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu. Umesongwa nazo shida nyingi, lakini mkumbuke Ayubu alivyozidiwa nayo majaribu, akasimama imara. Tabu yako imefanywa wimbo nao waumini wenzako, sawa na wale marafiki za Ayubu walivyomcheka. Usiiruhusu shida yako kukunyakuwa mkononi mwa Bwana. Jibu lako ni yeye pekee, tegemeo na kimbilio, hata wenzako wakutenge. Vumilia, utayashinda ndugu, jipe moyo, mtetezi yupo. Magumu atarahisisha, magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kamwe yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu, magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kamwe yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu. Umeanza kukata tamaa, imani yako inayumbayumba, unajisikia upweke, umeachwa kama yatima, utokako ni mbali sana, kiasi kwamba huwezi rudi mbele, uendako nako giza, umekosa matumaini. Usiiruhusu shida yako kukunyakuwa mkononi mwa Bwana. Jibu lako ni yeye pekee, tegemeo na kimbilio, hata wenzako wakutenge. Vumilia, utayashinda ndugu, jipe moyo, mtetezi yupo. Magumu atarahisisha, magumu shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kamwe yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu, magumu shida ya kupatayo ndugu ni ya muda kidogo, kamwe yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake kwamba atakuwa nawe hata kwenye Wakati huo mgumu, mtegemee Yesu.
Mtu mmoja alistaajabu sana niliposema nitamshukuru Mungu baada ya matatizo mengi kunipata, akili yangu ikampa wasiwasi. Kwa kweli nami ilinigharimu kujijulisha inipasavyo, ila baada ya muda nikaona yapo mengi ya kunifanya nimshukuru Mungu.
Yapo mengi hayajakwisha, yatubidishayo tumshukuru Mungu wetu, japo twapita majaribu mengi, bado yapo mengi ya kushukuriwa. Jiunge nasi tulisisitize jambo hili la muhimu, yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu anayo Mungu wetu. Ambassadors of Christ twashukuru, lakini kwa wengi hatueleweki kutokana na mabaya yalotupata. Hivi kushukuru si jambo la busara, lakini ndugu, ukitulia na kujiuliza ya ajali ile, tungeweza kuangamia wote kwa pamoja, asiwepo hata mmoja wa kusimulia. Yapo mengi hayajakwisha, yatubidishayo tumshukuru Mungu wetu, japo twapita majaribu mengi, bado yapo mengi ya kushukuriwa. Jiunge nasi tulisisitize jambo hili la muhimu, yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu anayo Mungu wetu. Majaribu kama haya yalikuwepo hata kwenye siku za mababu zetu, ila kwa yote walikuwepo mashujaa waloweza kuitetea imani yao. Tuwake Mungu wakati wote, kwa yote hatujitegemei. Tukiwa hai, tukiwa mauti, tuwake tujualo ni moja, kushukuru. Yapo mengi hayajakwisha, yatubidishayo tumshukuru Mungu wetu, japo twapita majaribu mengi, bado yapo mengi ya kushukuriwa. Jiunge nasi tulisisitize jambo hili la muhimu, yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu anayo Mungu wetu.
Jiunge nasi tulisisitize jambo hili la muhimu,
Yale yote tujiulizayo mioyoni, majibu anayo Mungu wetu.
Mtu mmoja
Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutuleta mpaka hapa. Haijakuwa rahisi, naomba tuweze kuwa na utulivu. Ukipata nafasi ya kuketi, naomba nichukue fursa hii ya pekee niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu Elder Bernard ili aweze kutupatia opening prayer, kisha tuweze kuanza na mali muda umetufikishia. Ninawaahidi kwamba tutakuwa waaminifu katika muda ili tuweze kumaliza pamoja. Ninayenena nanyi ni Elder Amos Akungu wa kanisa la Seventh Day Adventist Church hapa Jitoni. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tupe opening prayer.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu, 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 Baba uishie patakatifu patakatifu mno juu mbinguni. Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na wingi wa fadhili zako, jina lako lihimidiwe milele yote. Asante kwa ukuu wako, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kutulinda tangu asubuhi hadi masaa na majira haya ya alasiri, ambao Bwana umetuwezesha katika safari hii ambao Bwana ni ya kumleta ndugu yetu ambaye ametuacha, ndugu Kilonzo Samu. Na zaidi ya yote Bwana, asante kwa wote ambao wamekuwa wavumilivu katika maeneo haya. Na zaidi ya yote Bwana, programu inapoenda kuanza, tunajikabidhi mikononi mwako. Zaidi ya yote Bwana, uweze kutamalaki, unene pamoja nasi, utupe utulivu, utupe amani, ili yote yaenende sawasawa na mapenzi yako. Na kila jambo tutakalolitenda katika viwanja hivi na kadri tunavyoendelea kumuomboleza ndugu Kilonzo, Baba, tunaomba ya kwamba tufanye hivyo kwa utukufu wa jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Na ninampenda Yesu. Nimesimama kwa niaba ya jamii kuwakaribisheni nyote waombolezaji ambao mmekuja kujiunga pamoja nasi kumwomboleza ndugu yetu. Tunashukuru Mungu kwa kuhusika kwenu, na ninaomba wakati wote tutakapokuwa hapa, Mungu wa amani atujalie amani, utulivu wa mioyoni. Bwana asifiwe sana. Na niseme hapajaharibika jambo kama vile ambavyo tumeambiwa. Ninaamini kila kitu hufanyika kwa makusudi ya kimbingu.
Amen.
Welcome to the burial of my dad. I'd love to read for you the eulogy of the late Samuel Moki Kilonzo. Birth: Samuel Moki Kilonzo was born on 22nd of May 1961 at Kaseve, Machakos County. He was the fifth born of Jacob Kanyanya and Tabitha Somiti. Brother to Zipporah Wayua Kanyanya, David Kilonzo Kanyanya, and Nathan Mkumbu Kanyanya, Penina Lydia Langi, and Rebecca Ndila Kanyanya. Education, he went to Lukore Primary School, then joined Shimba Hill Secondary School. He later joined Mugochio Technical Training Institute and trained welding. Marriage, he married Maureen Kwamboka in the year 2000, and they were blessed with three children, Penina Mikali Moki, Lawrence Mkumbu Kilonzo, and Comfort Mora Kilonzo.
He started ailing in 2004. He got an accident that affected his urinary tract. Since then, he has been on medication. This condition worsened in 2012. A minor operation was done, followed by the main operation, which was done on 2014. Therefore, his health improved for 3 years. However, the condition reoccurred in the year 2018, and he had to cope with the medication until it worsened again. He was attended by Dr. Abayo. A minor surgery was done to remove a boil that had developed. Still, the situation didn't get better. He was later taken to Miritini CDF dispensary, where he was referred to Port Reitz Sub-County Hospital. He was then admitted at Dr. Abayo Hospital for 2 days, where he got better and discharged. The same night, his situation got worse, and 13th June 2025 at 2:50 p.m., he went to be with the Lord. Romans 8:30 to 39 emphasizes God's unwavering love for believers in Christ, stating that nothing, including death, life, angels, demons, present things, future things, powers, heights, or depths, will be able to separate them from his love. May you be blessed.
Habari tena, nashukuru kwa kufika kwa sherehe ya mume wangu. Yale ambayo ningeweza kusema, mume wangu amekuwa mzuri kwetu siku zote, amekuwa tolerant, amekuwa friendly. Hawezi replaceika na anybody. Ugonjwa umemsumbua for almost the rest of our marriage. Amekuwa akicope, lakini it got out of hand. Tutakubaliana na vile imetendeka, hakuna venye tutafanya. Tunashukuru kwa huo muda ambao tulikaa na yeye. We will miss him, lakini tunaomba Mungu atupe nguvu. Hii environment wenye mmekaa hapa na wenye mlitutembelea, wenye mlimsaidia kucope wakati alikuwa mgonjwa tukiwa mbali kabla hajafika. Our good Lord, the God that we worship, will bless you for us, family of Samuel Kilonzo. Hatutawasahau. We are new here, yes, but we look like all in this place because of your cooperation, and you made us feel okay, had a sense of belonging. Kama sio nyinyi sijui ingekuwaje. Wale ambao wametusupport kwa maombi, financially, emotional, pia tunawashukuru. Haikukuwa rahisi, haikukuwa rahisi. Mungu pia awabariki. Nashukuru.
Na wasalimu nyote, habari ya jioni, habari ya mchana. Okay, nitaongea tu Kiswahili kidogo alafu labda na Kizungu. Kwa majina naitwa Robert Kerosi. Kwanza ningependa kupatia dadangu ambaye ni mjane Beatrice kwa kupoteza bwanake na rafiki yake ambaye ni my in-law. Familia mzima, marafiki na community ambao tumesaidiana kwa hii shughuli tangu ianze mpaka leo. Niko na familia yangu kutoka kwa upande wa Beatrice, babangu mzazi yako, ningependa simama wasalimie.
Asante. Let us come up front. Familia hii Mungu
Duniani. Najua vile wamesema wewe ni mtu mwenye bidii, na najua watoto hawatakosa lolote na uwepo kwa kushirikiana kwa familia ya kutoka kwa kina David na kutoka kwetu, lazima watoto watatia bidii na watasoma. Nawatakia kila la heri.
Good afternoon. God is good and all the time.
All the time and all is good and is nature.
Even as we are crying,
Hata kama tunalia,
the Lord is still good.
Mungu bado yu mwema.
It is His doing
Ni kwa matendo yake
and it is perfect in His sight.
na ni makamilifu mbele yake.
My sister Beatrice, to my nieces and my nephews,
Dadangu Beatrice pamoja na wapwa,
you might not trust what he has done, but you can trust in his heart.
Hamwezi mkaamini kwa kile ambacho ametenda, lakini mnaweza mkaamini katika roho yake.
This has God's handwriting and we accept it.
Hili liko katika nakala ya Mungu na ni lazima tuweze kuyakubali.
To the rest of the family and friends, thank you for standing with my sister and our family.
Kwa familia yote na wote ambao wamesimama pamoja nasi tunawashukuru.
May the God bless you.
Mungu hawabariki,
May he keep you.
awakuze
And may he cause his face to shine upon you.
na aweze kuangazia uso wake kwenu.
Thank you. God bless.
Mungu awabariki. Mungu ametutoa umbali huu.
Mungu ametutoa. Sina mengi ya kusema. Ni shukrani tele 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 kwa wale wote ambao wameungana nasi, wakatupa joto, wakatushikilia wakati huu mgumu, kwa maana sisi tumetoka mbali sana. Asante sana wote, haswa kanisa la Kiadventista. Mbarikiwe sana. Jambo moja tu kwa dada yangu na watoto wake, mtumainie Mungu. Msimtumainie mwanadamu. Tutasema A, B, C, D, lakini hatutatenda. Kwa hivyo mtumainie Mungu. Mipango yake yote ni mikamilifu na ni mwaminifu, atawatendea. Asante sana.
Hamjambo nyote na poleni kwa maombolezi.
Hatujambo.
Kwa majina naitwa John Otambo, pia kakake Beatrice. Mimi nitakuwa mfupi, ni kurudisha shukurani kwa kila mtu aliyefanikisha hii sherehe hadi sasa, kwa maombi, kwa finances na kwa kila njia. Tunashukuru, we don't take it for granted, maana wengi wetu tunaweza kuwa tuko mbali kidogo. Nyinyi kama jamii mliokuwa karibu ndio mliweza kufika kwa haraka na kusaidia pale mmeweza kusaidia mpaka sisi tukaweza kufika. Kwa dada yangu Beatrice na watoto, nawaombea Mungu awafariji. Sisi tunaweza sema mpaka kiwango fulani, lakini Mungu ndiye anaweza kuwafariji na kuwapea maarifa na ujuzi vile kuishi maisha. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Momanyi, huyu ni dadangu. Kwa hivyo tunawashukuru nyote ambao mmehusika kwa mpangilio ya hii mazishi. Ilipotendeka nilikuja hapa hiyo siku, nikapotea kidogo, lakini tukakuta tumefika. Lakini nikakuta kuna jamii na watu wa kanisa ikiwa wamefika karibu, na ndio wamempatia joto mpaka imefika wakati huu. Kwa hivyo tunawashukuru sana, mbarikiwe. Na dadangu nakwambia chochote kinafanyika kwa wakati wake. Hii ni wakati wa Mungu amekubali upoteze rafiki yako ambaye umeoa. Kwa hivyo kubali ndio upate uponyaji. Na vile umeambiwa mtumainie Mungu ndio kila jambo. Na kama sio yeye, haya yote hayangewezekana siku ya leo. Ndiye ametuwezesha yote inawezekana. Kwa hiyo wale waligharamika kwa wakati wao kushinda hapa kwa baridi, kuleta chakula, hali na mali na maombi, nawashukuru sana. Na Mungu aendelee kuwazidishia na muendelee kufika hii familia karibu mpaka wapate joto ya kuweka kusimama nao. At least wanahitaji hii msaada zaidi ya saa hii. Sababu sasa tukimaliza hapa kila mtu atatoka. Utapakia wao kuja peke yao peke pale. Kwa hivyo tunaomba wale majirani ambao wako karibu muendelee kuingia jioni na kushinda nao mpaka at least ndio uoga upungue kidogo. Wacha Mungu awabariki nyote ambao mmefika.
Asante sana. Asante.
Good afternoon.
Good afternoon.
My name is Lorna
Beatrice is my in-law.
Jina lako ni Lona. Yes.
Beatrice is my in-law.
Beatrice ni shemeji.
I'm grateful for I've met the late Samuel
Ninashukuru kwa sababu niliwahi kukutana na mwenda zake Samuel
when I was first posted to Eldoret.
wakati ambapo nilipata nafasi ya kuhudumu pale Eldoret.
He welcomed me to his house
Alinikaribisha nyumbani kwake
together with Beatrice, and I stayed there for 2 months.
wakiwa na mke wake Beatrice, na nikaishi pamoja nao kwa muda wa mwezi mzima.
And
Yeah. Kwa miezi miwili.
I thank the neighbors for coming in good numbers and supporting my sister-in-law.
Nashukuru majirani kwa sababu mmekuja kwa idadi nzuri na kuweza kusimama pamoja na shemeji yangu.
And we say that whatever happens, God has a reason.
Chochote kilichotendeka, Mungu ana sababu.
Because he was there when he was passing on.
Mungu alikuwepo wakati alikuwa akilala,
And we thank God for everything, whether
na tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
it is in difficult situation or when we are rejoicing, or when we are rejoicing,
Ikiwa katika hali ngumu, hata tukiwa katika furaha,
we thank God for everything.
tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
So finally, I say, Beatrice and your children,
Mwisho nasema kwamba Beatrice pamoja na watoto,
always trust in God because He's the only true person to stand with you.
dumuni kumtegemea Mungu kwa sababu yeye ndiye anayeweza kutegemewa.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Asante, Master of Ceremony. I think you can sit. You can sit. You can sit. Thank you. Master of Ceremony, asante kwa nafasi hii nami niweze kusema neno la uombolezaji kwa mtoto wangu.
Asante.
Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu, na kwa hali yangu hiyo ninashukuru. Kwa majina ni Peter Mgoya kutoka Kisii. Mumeona jamii yangu, wengine wako ambaye hawakuweza kufika mahala hapa, lakini wale ambaye mumeona tumewakilisha katika mazishi haya ambaye mwana wajukuu na dada zake wamekuwa washuhuda kwa ajili ya jamii. Nasema pole kwa mtoto wangu Beatrice ambaye ameachwa na mpenzie. Take heart. Mambo huwa namna hii, sio kwako peke yake, pia kwa wengine. Kilio ni kingi mahali mahali, na mambo huwa katika njia ya namna hiyo. Kwa hivyo nimesema pole kwa jamii upande mwingine kwa ajili ya huyu mwana marehemu kuaga au kulala. Nitasema asanti kwa jamii ya mahala hapa, sababu kwao kiasi ni wageni katika mahala hapa, lakini ushuhuda ninaona ni ushuhuda mzuri kwa ajili ya upendo Mungu amewapa kuja kusimama na huyu na kumfariji. Kwa hivyo nasema asanti sana kwa kila mmoja. Tangia wakati maneno yaliyotoka, mumeona huyu kijana ya dada yangu, wakati nilisikia Huyu marehemu amelala, yeye anaketi kwingine kule. Alikuja mara moja kwa wakati huu kuja kumuona Beatrice na pia kumutakia mema au kumfariji. Kwa hivyo kwa wale wote ambaye wamehusika kwa njia hii au nyingine, nasema asante. Kanisa nasema asante kwa sababu mmesimama na sisi tangia wakati huo hata wakati huu, wakati tunakaribia kumaliza haya mazishi. Sasa nitasema nini? Yamesemwa machache kwamba mtumainie Bwana. Katika kitabu ya Yohana 5:24, 25, 26 kuna neno la tumaini pale. Aliyemwamini mwana wa Mungu, Mungu aliyemtuma kuja kuokoa ulimwengu, hataingia katika hukumu, bali amevuka kutoka hukumu, amehama kutoka mauti kuingia katika uzimani. Hiyo kitabu inasema nini? Tumtumainie Bwana. Tujue kuna hukumu, tujue kuna kufuka. Kila mmoja wetu lazima tufuke kutoka mautini kwenda uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Mbona anasema namna hiyo? Pia kule kwangu mahali niko mimi ni mchungaji katika mahali natoka. Haya ni kukumbushana kwamba tusilale, sababu hapo nje kuna shetani anazunguka na yeye kujitafutia watu ambaye labda watakuwa na msimamo. Tunaweza kuwa katika kanisa lakini hatujachukua msimamo, hatujatolea Bwana, hatujatolea maisha yetu kwa Bwana. Kwa hivyo na hao katika hali hiyo, shetani nao anataka kundi lake. Kwa hivyo tukilala au tukisinzia, unaweza kuwa mmoja ambaye umekuwa katika kundi la shetani. Ndio sababu tunakumbushana tusilale na tuwe macho. Hilo ndio neno la tumaini ambayo inasema. Kwa hivyo kuna wakati wa kufuka, na wakati wa kufuka sio kesho, sio lini. Kufuka ni kama leo hii ndio nafuka kweli kutoka mautini kwenda uzimani. Kwa hivyo kwa ufupi nimesema asante kwa kanisa, nimesema asante kwa marafiki, nimesema asante kwa kila mmoja ambaye aliingiza mkono wake katika kufanikisha huo mpango. Kwa hivyo Mungu awabariki na tutoe nafasi kwa mengine ambaye yanafuata. Kwa hivyo, Master of Ceremony, I say thank you. Carry on so that we can get through.
Mpenda Yesu. Namshukuru Mungu kwa kutuunganisha na mzee Kilonzo mahali hapa. Tumekaa na yeye hiyo muda yote kutoka mwezi wa pili mpaka atuache. Ninaweza sema ya kwamba nilikuwa nimepata ndugu yangu mkubwa na amenisaidia kwa maneno mawili matatu, na ninashukuru kwa jamii ya kina Fugwe wametukaribisha mahali hapa, tumekaa kama familia moja. Haya, na nashukuru pia familia ya kwa kina bibi, kina Beatrice na kina Kushi na kina Kombi. Tumejuana, tumekuwa kama marafiki na tutaendelea kuishi hivyo. Nashukuru pia kina Daudi, nimewajua na tumekuwa marafiki, ni urafiki tumeanzisha. Kwa hivyo jirani nimekuja kugundua ni mtu wa maana sana. Ukiwa na jirani huyo, hiyo ndio fimbo ya karibu ya kuua nyoka. Kwa hivyo tumekaa na uhusiano yetu, tumekumwachilia aende salama, na tutabaki kukumbuka yale amekuwa akituambia, itakuwa ngao kwa maisha yetu. Nitaachia moja tu aongee kwa ajili ya muda. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Evangelist Belinda, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na mimi nimesimama hapa kama jirani.
Mzee amekuwa jirani wetu kwa muda mfupi ambao tumekaa naye hapa. Amekuwa ni mzee mtulivu, mzee ambaye ako na heshima zake. Bwana Yesu asifiwe. Na ningesema tu kwamba kwa yale ambayo imetokea, Mungu mipango yake haina makosa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Kwa hivyo wakati wa maombelezo kama hii, mi naomba tu familia mkuwe na nguvu. Mungu awatie nguvu na tutazidi kuwa pamoja. Asante.
Kwa familia ambaye imepoteza mpendwa wao, jamii yote imezunguka ili boma, waliosafiri kutoka mbali na karibu, nyote nawapa pole. Comfort mtoto wetu pale shuleni tunampenda, ni mtoto mzuri. Ndio umeona wote wanafunzi wamekuja kwa sababu yake. Mamake Comfort, amini Mungu anakupenda, amekuachia jukumu kubwa la kuangalia watoto. Atakupa nguvu kwa sababu yasema Bwana anapotoka, yule amekuoa anachukua jukumu la kuwa bwanako na anachukua jukumu la kuwa baba ya wale watoto wameachwa nyuma. Kwa hivyo tunaamini hili boma itakuwa kwa nguvu tena zaidi na mtabarikiwa kwenda mbele. Watoto classmates wa Comfort wako hapa na wengine wote wakasema watabaki nyuma, ndio maana wamekuja mpaka wale mnaona pale ni high school. Primaries hawako hapo wote kwa sababu mtihani unaendelea, so walichaguliwa kidogo kuja ku represent the primary section, wengine wote wamebaki wakifanya mtihani, na walimu wenzake wama walimu wa Comfort wengi wameachwa nyuma. Ningeomba walimu mfikie hapa, msongee hapa karibu. Hao ni baadhi ya walimu wamefika kupresent wengine, wengine wameachwa nyuma kuangalia mtihani. Hawana nafasi ya kuongea, nimeongea kwa niaba yao. Nitaka tu kuwajulisha walimu wako. Watu hawakuja peke yao vile msemaji alikuwa anasema ati watu wamekuja peke yao. Hapana, wako na walimu. Asante walimu kwa kufika na mbarikiwe.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Jambo Mwenyikombo Gojama. Mimi ni mzaliwa wa hapa Mbuyu wa Chapa, na mwenda zake ni mgeni kwetu kwa sababu alikuja mwezi wa pili tu this year, lakini sisi hapa katika huu mtaa sisi si wachache kwa sababu tuko almost 4000 and something. Huu umati wenye mnaona hapa ni kwa sababu ya kuwa kuna matanga mengine hapa 300 feet kutoka hapa. That's why mnaona tuko kidogo, hatujawaacha nyuma. Nasema poleni soteni, na niko na mwenzangu ambaye tumepakana ambaye ni Joshua Lwambi mwenye yuko Gotani na mwenye alinitangulia pia mzee Jonathan Zuya. Naomba tu wasonge karibu kidogo, watoe tu mikono.
Naitwa Joshua Lwambi, mzee wa mtaa Kotani. Sina mengi, sisi sote tuweni pole. Huu mzee ni mzee ambaye tumekuwa naye sote pamoja, tumetembea naye mtaa huu wote, ni mzee mcheshi tena sana. Kwa hivyo sina mengi, tuweni pole soteni. Kuna ndugu yangu ambaye hajafika hapa, haja tu asimame hapa asalimie. Yongo, Yongo mganga, tunakutaka uje hapa. Wewe ndio ulinifundisha siasa, hata sasa mimi ni mzee wa mtaa, hatuwezi kuacha mbali.
Habari zenu waombolezaji wenzangu. Kwa majina kama alivyotangulia mzee wa mtaa, Mzee Joshua Lwambi, mimi naitwa Yongo Mganga Mvita. Nina imani kubwa mwenda zake, tumeishi naye muda kidogo, lakini tumeshirikiana hapa na pale. Kanisa mjambo? Very soon ama karibuni Tutajiunga na nyinyi kama alivyosema mzee. Niko na mke wangu pale, ni mfuasi wenu. Mama, hebu inua kidogo.
Asante sana mzee Yongo, mama tayari yuko ndani.
Waombolezaji wenzangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Langu mimi ni kusema kwamba familia ambayo imeachwa, muwe na courage, mjipe moyo. Naona katika mipango yenu ya kimaisha ninyi ni Wakristo. Kwa hivyo naomba kwamba mdumu katika Kristo Yesu ili ule ufalme wa mbinguni ambao tumeahidiwa tuweze kuingia. Letu sisi zaidi sana ni kuombea roho ya marehemu Samuel Mwoki Kilonzo ipate rehema kwa Mungu na ipumzike kwa amani. Amina.
Asante sana.
Kwa wale wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale wenzangu Waislamu, asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Kakono Mkauma, ni mzawa wa hapa Mbuyu wa Chapa. Kwa wale wageni wamesafiri kutoka mbali, huu mtaa unaitwa Mbuyu wa Chapa. Mimi ndio mwenyekiti wa organization ya hili eneo la Mbuyu wa Chapa ya CBO. Kwa hivyo basi niko tu na maneno mawili kama moja mawili hivi kwa ajili ya mjane. Nimepata hili swala jana nikiwa kwa hapa jirani hapa kwa maombolezo, ndio hata imenibidi leo nifike hapa. Sasa kwa sababu nimepata habari kwamba walifika tu, ni wageni sana hapa mtaani kwetu, kama ni wa kutoka mwezi wa pili, kuna mengi hawajui yale ambayo yanaendelea hapa. Kwa hivyo baada ya hii shughuli ya leo ikimalizika, watu atulie, mama atulie, alafu afuatilie ajue kunaendelea nini hapa. Kuna muungano mzuri sana hapa ndani. Asione yuko peke yake, yuko na watu wengi sana hapa mama. Kwa hayo machache nitasema tuweni pole sote na Mungu atubariki.
Asante sana serikali kwa mambo yenye utaratibu mzuri sana. Naona muda wetu unaendelea na unaendelea sana. Nataka kuchukua fursa hii niweze kuleta kwenu kiongozi mmoja wa kanisa ambaye ataweza kuongea kwa niaba ya kanisa.
Nami nachukua nafasi hii kwa kuwashukuru nyinyi nyote wote ambao tumefika kanisa la Chitoni, kanisa ambazo zinatuzunguka, ambao najua pia zote tuko katika njia moja ya kuweza kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu, na pia kwa ndugu zetu Waislamu pia njia ni hiyo hiyo ya kuweza kuleta habari njema ya ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo nawakaribisheni na nawashukuru kwa yale yote ambayo mmemtendea. Na zaidi ya yote mimi nasema ya kwamba Mzee Kilonzo pia sijamjua sana, lakini kwa muda mchache ambao tumekuwa naye alipofika pale kanisani na akaweza kutoa ushuhuda wake, na kweli Mungu anapoandaa mcha wake basi anamuelekeza kwake, kwa sababu aliweza kuleta ushuhuda ya kwamba ametembea, lakini siku nyingi amepuuza mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini usiku huo mmoja alipokuwa amelala, akaona mambo mengi yakimjia kwa ndoto, kwa maono, na alipoelezea yote, basi akasema ya kwamba sasa nimeweza kuja katika kanisa ya mke wangu.
Amen.
Na ya kweli alipokuja na kusema ya kwamba alionyeshwa ndoto, akaenda makanisa yote, lakini akawa anaona huko kote hakuna mtu, ni viti tu, ni nyumba wazi. Lakini alipofika katika kanisa hilo, basi kikajaa watu.
Kwa hivyo hayo ndiyo maneno aliyokuwa anayasema. Na alipokuwa analala alikuwa anasema naona tu matunda tu matunda tu. Basi kwa kujijazilia tukasema ya kwamba basi Mungu anaendelea kumwandaa. Na hakika nilikuwa nikiamka asubuhi nafika hapa tunaomba na yeye, nisipofika basi jioni yake ananiuliza mbona asubuhi hukufika hukupitia mahali hapa. Kwa hivyo nimekuwa na hiyo kazi ya kuja kuomba na yeye mahali hapa, nikaomba na yeye pale hospitalini, na hata alipofika kanisani basi akapiga simu kwa mke wake akamwambia basi leo niko kanisani na niko na mtumishi wa Mungu huyu hapa, ongea pamoja naye. Basi akamuuliza mbona leo umenitangulia kanisani? Basi ilikuwa ni mwanzo na wa safari yake ya matumaini. Na hakika tumekuwa pamoja naye pale na amekuwa mtu mzuri, mtu mwaminifu kwa kusema maneno ambayo ni ya matumaini. Na kanisa nzima nawashukuru kwa sababu tumeshikana mkono kwa ajili ya kuwezesha safari ya mwisho ya mzee Kilonzo. Wacha Bwana aweze kutubariki zote, na ikiwa zote tuko mahali hapa, basi tutengeneze njia na mapito yetu ili kwamba Mungu aweze kutupa kibali wakati na majira tuko hai. Bwana aweze kutubariki sote.
Asante sana Elder Bernard. Elder Bernard anaishi hapa karibu na alikuwa rafiki wa karibu sana wa mzee Kilonzo. Lakini kuna jambo moja hajasema, ili tuweze kuhakikishia halaiki hii kwamba mzee Kilonzo alikuwa ni mwaminifu na alikuwa ameamua. Katika mwaka huu mwezi wa 8 tuko na makambi. Alisimama akasema katika program ya kulisha wageni wa makambi nitatoa tomato crate moja na nitatoa na kitunguu ile neti moja. Akasema hivyo. Si Mungu alipokea hiyo? Si Mungu amemhesabia haki? Hata kama sisi tutatoa kwa niaba yake, lakini alifanya nini? Alitangaza. Ni ile tu muda ndiye imemkatisha kidogo, lakini angetoa. Bwana asifiwe. Hiyo inaonyesha uaminifu na hatua ya imani. Haleluya. Katika hatua ambaye inafuata sasa ni kwamba ninataka tuweze kufanya vitu viwili kwa pamoja. Vitu viwili kwa pamoja kwa njia gani? Nitaomba tupatiwe kitasa hapa cha kuweza kukusanya senti za kuweza kusaidia familia kujikidhi kukaribisha wageni na wao pia kujiimarisha kwa huu muda wa majonzi. Lakini wakati ambapo tunafanya hayo ni kwamba pia tuna view mwili tukitoa ile sadaka, tukiwa waaminifu katika hilo. Naomba mtu wa haraka sana ambaye anaweza kujua nipate basin ama kitasa chochote kizuri ambacho tutakitumia katika hiyo. 55 7253 0707 55 7253. Asante sana. Asante sana. 070 7253. Asante sana. Nitatoa jina Maureen, itatoa jina Maureen. Alikuwa anatupenda. Haya, hii team nayo tunaweza kuja, tunaweza toka.
Asante, asante sana Mayo, asante. Asante sana.
Majina yaitwa Polo niweko, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo niweko. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwa Polo niwepo. Majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo niwepo. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwa Polo niweko. Majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo niweko. Mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sana, tutaona tena haja ya kupumzika. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Karimu tutatoa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kitambo, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale.
Kila kitu tunachokiona kinajiri kwa wakati wake. Haleluya. Na kama wasomi wa Biblia tunaambiwa tushukuru katika kila jambo. Mnanipata? Kwa sababu ya muda na hiyo itilafu bado inarekebishwa, naomba nilete kwenu mtumishi wa Mungu, mchungaji aweze kuja mbele. Na kabla mchungaji hajafika mbele, naomba kwaya ya kanisa la Jitoni liweze kusonga, tupate one item, alafu mchungaji Atakuja ili aweze kuendeleza program kutoka pale. Karibuni sana kwaya ya kanisa la Jitoni, naomba tukuje kwa haraka hapa mbele.
Twapitia mengi duniani, mengi yanayotuvunja imani yetu. Majaribu mengi kila siku yanatuandama kila kuchao, lakini kama Ayubu alisema, mtetezi wetu Mungu yuko hai. Twapitia mengi duniani, mengi yanayotuvunja imani yetu. Majaribu mengi kila siku yanatuandama kila kuchao, lakini kama Ayubu alisema, mtetezi wetu Mungu yuko hai. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Mungu wangu. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Mungu wangu. Bwana Yesu alitenda mengi, wagonjwa viwete nao walitembea, Lazaro naye kafufuliwa, bahari dhoruba zikamtii. Kama alivyotenda wakati ule, hata sasa Bwana wetu atatenda. Bwana Yesu alitenda mengi, wagonjwa viwete nao walitembea, Lazaro naye kafufuliwa, bahari dhoruba zikamtii. Kama alivyotenda wakati ule, hata sasa Bwana wetu atatenda. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Mungu wangu. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Mungu wangu. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Mungu wangu.
Bwana asifiwe. Kwa wale Waislamu, asalamu alaikum. Basi ninapenda kuchukua fursa hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia nafasi sisi wote ambao tumetoka karibu na mbali na hatimaye kuja kuweza kumwambia pole Mama Maureen ambaye pia nimesikia ni Beatrice. Bwana asifiwe sana. Tena vile vile nichukue fursa hii Niweze kusema pole kwa jamii ambayo imeondokewa na ndugu yetu Samuel. Samuel anaitwa Samwel nani huyu? Kilonzo. Bwana asifiwe sana. Nasema pole sana Mama Beatrice ambaye pia ni Maureen kwa kupoteza mume wako, na pole kwa jamii yote kwa kuondokewa na mtu wa muhimu katika maisha yenu ya jamii pale nyumbani. Basi kama mlivyosikia kutoka kwa muongoza ratiba, mimi naitwa Emmanuel Katana wa Mwaringa, ni mchungaji wa kanisa hili la Kiadventista hasa wilaya ya Changamwe, ambapo sasa tuko tunatumika ama tunatumikia Mungu tukiwa wilaya hii. Aliyenikaribisha ni mzee wa kanisa la Jitoni, ambao wilaya hii iko na makanisa 7 na shule za Sabato 3 kama sijakosea, tukiwa na washiriki karibu 827 kama sijakosea kwa namba, kwa wale members ambao tuko nao kwa church register, na labda wale wengine ambao ni Sabbath school members pia ni wengi sana. So wilaya iko na watu wengi, na namshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi ya kuweza kusimama na kuongoza watu wa Mungu kwa wilaya hiyo. Ningetamani ile kitu ingekuwa inaongea, lakini kwa sababu muda nao unasonga sana, hatuwezi tukangojea. Mungu ametupatia sauti, na naomba kama labda ungependa usikie chenye nasema, basi ukiwa na nafasi ya kusongea karibu usikie, ni vizuri. Kama hauwezi pia, Mungu akubariki pale ulipo, neno litakapokufikia pia ubarikiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa bila kupoteza muda, kwa sababu muda hauko upande wetu, naomba tuweze kuomba tu moja kwa moja na tuweze kuanza.
Shukrani.
Asante sana, asante. Wakati wa matanga yakiendelea, kwa sababu ambazo mzee wa kanisa hilo amekuwa akiwaambia kila jioni hapa, lakini kile ambacho kinaendelea hapa kila jioni na kila siku ninapewa ripoti zake vile mambo yanavyoenda. Kwa hiyo nasema jamii, Mungu aweze kuwafariji kwa namna ya kipekee. Tuko pamoja nanyi na tunaombea Maureen pamoja na jamii ambayo imeachwa, Mungu awapatie nguvu. Naomba tuweze kuomba. Lihimidiwe jina lako Mfalme wa amani, masaa haya ya jioni na mchana, ambao umetupatia muda na nafasi nyingine ili tuweze kujikumbusha neno lako liishilo milele. Naomba wakati huu ninapotumika kwa muda mfupi zaidi, Roho wako Mtakatifu atamalaki ndani ya moyo wa kila mmoja wetu, na aniongoze kwa muda mfupi huu, ili maneno haya machache yawe sababu ya kutukumbusha tunapoishi katika dunia hii ambayo si mahali pa raha yetu. Neema yako iwe nami ikiniongoza, maana ni kwa Yesu aliye Bwana wetu. Amen. Wapendwa, kifo ndicho kilichotuleta katika mji huu, kifo ambacho kimekuwa maumivu na machozi ya kila mwanadamu anayeishi katika dunia hii. Nakumbuka 2012 wapendwa, mama mzazi akilala ndani ya jeneza kama hili, na siku hiyo nikiona giza wapendwa, ambalo sijawahi kukutana nalo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nilikuwa na hata bado mimi ndio nilikuwa wa mwisho na niko wa mwisho mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Niko wa mwisho tu. Na mama alinipenda kiasi kikubwa mno, kiasi kwamba wapendwa, alipolala ule ukawaida wa kifo ukapotea. Ndivyo ilivyo wapendwa, kifo ni kawaida, lakini kinapofika nyumbani ule ukawaida wake unatoweka, na unapotoweka kinachosalia ni huzuni, maumivu na uchungu wa moyo katika maisha yetu sisi wanadamu. Lakini kifo kinapotokea, tunapaswa kujikumbusha mambo kadhaa ya muhimu. Ama kifo kinapotokea, kuna mambo muhimu Ambayo tunapaswa kujikumbusha wapendwa, katika maisha yetu sisi ambao tunaishi leo. Aliyelala amelala, hasikii, haelewi, hajui kinachoendelea. Na katika kitabu hiki kuna mahali pameandikwa kitu, naomba kuifuta hii kitu, kwamba he went to be with the Lord. Hii imeandikwa hapa, lakini nataka niwaambie leo ya kwamba Samuel hajaenda kwenda kuwa pamoja na Mungu. Hii naifuta katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hajaenda, yuko hapa, tuko na yeye, na kuna mahali anapoelekea, na mahali hapo tutaona tu sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini hajaenda kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanaofariki wapendwa hawaendi kwa Mwenyezi Mungu, wana mahali wanangojea. Bwana asifiwe sana. Hii nimeifuta katika jina la Yesu. Kitabu cha Ayubu 14, naomba tujikumbushe moja, fungu lake la pili, ruka uende la tano, maneno ya msingi ambayo Mungu wetu anatukumbusha. Na anasema hivi ili kuokoa muda, ya kwamba siku za mwanadamu za kuishi hapa duniani sizo nyingi wapendwa, tena hujaa taabu na matatizo makubwa na majonzi makubwa. Na ndipo fungu la tano linasema kitu, naomba nisomewe ili tusiharibu muda. Kama kuna mtu amefika hapo anisomee tafadhali.
1. Katika kitabu cha Ayubu,
Ayubu 14 fungu la 5 peke yake.
Biblia inasema, kwa kuwa siku zake
Sema, kwa sababu siku zake mwanadamu
zimeamriwa, hesabu ya miezi yake
zimeamriwa, hesabu ya miezi yake, nayo hiyo hesabu ya siku za mwanadamu unazo wewe,
unayo wewe, nawe umemwekea
na wewe umemwekea huyu mwanadamu mpaka.
mipaka yake asiyoweza kuipita.
Na ndiyo sababu Samueli wapendwa, hainge lazimu ya kwamba leo aivuke akiwa salama, kwa sababu siku zake zilikuwa mikononi mwa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Na siku hizo ambazo zimekuwa ndani ya mikono ya mtu mwingine wapendwa, ni kwamba kamwe asingeweza kuvuka, kwa sababu Mungu wetu alikuwa amesema hapa Samuel atapumzika. Bwana asifiwe sana. Hakuna aliyefahamu, lakini Mungu peke yake wapendwa ndiye anayefahamu. Wapendwa, hili linapotokea, tunaomba kukumbuka kitu cha msingi kwamba mwanadamu anaishi dunia hii ya leo wapendwa, ni kwamba siku zake zimehesabiwa na siku hizi ziko mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na siku zitakapofika mwisho wapendwa, hata wewe unayenisikiliza utaenda, hata mimi nitaenda. Bwana asifiwe sana. Siku moja nitalazwa ndani ya dude kama hili, sijui langu litakuwaje. Bwana asifiwe. Lakini nitalala ndani ya dude kama hili, kwa sababu wapendwa, ni neno la Mungu wala si neno la mwanadamu. Lakini swali litukujie baada ya mwanadamu wapendwa kuweza kulala, kwa maana lazima tulale, kwa maana lazima tufe, kwa maana lazima tuondoke ndani ya dunia hii, lazima tuondoke ndani ya dunia hii. Lakini kama tutaondoka wapendwa, hili swali ndilo limesalia kwa wanadamu wanajiuliza, na hata leo wewe ambao umekaa hapa najua unajiuliza. Ayubu 17 fungu lake la 12, 13, 14 na 15. Swali hili sikiliza, inasema namna gani?
17 mstari wake wa 13, Biblia inasema hivi: nikitazamia kuzimu
Endelea. 13. Sema, nikiangalia kuzimu
kuwa nyumba yangu,
kuwa mahali ambapo nitaishi,
nikitandika malazi yangu gizani.
nikitandika malazi yangu mahali hapo ndani ya kaburi.
14 inasema, Ikiwa nimeuita uharibifu,
Nikiwa nimeuita uharibifu, wewe ni baba yangu, na kuliambia buu, wewe sasa ndio umesalia mama yangu kaburini.
wewe huu baba yangu, na kuliambia buu, wewe u mama yangu, na umbu langu. 15 inasema, basi tumaini langu li wapi?
Endelea. Sasa tumaini langu liko wapi nikiwa kaburini?
Na tumaini langu ni nani atakayeliona?
Nani atakayeliona tumaini langu? Simama pale msomaji. Ayubu anasema kuna mahali pananingojea ambapo hata wewe panakungojea, na si mahali pengine, ni kaburini. Ngoja niwaambie wapenzi kwamba Samuel tunamuingiza kaburini, na sasa tunapomuingiza, kinachomngojea wapendwa ni buu linamsubiri. Wapendwa, ndiye atakayekuwa mama, ndiye atakayekuwa baba, ndiye atakayekuwa rafiki, ndiye atakayekuwa jamii yake kwa kaburi lile. Hajaenda. Na ngoja niwaambie wapendwa, tunaenda kumuingiza kwa kaburi na atakaa pale, watu wa Mungu. Lakini swali ni itakuwaje ndani ya kaburi? Tumaini langu liko wapi? Ayubu anauliza. Bwana asifiwe sana. Tumaini langu liko wapi? Ayubu anauliza. Najua hata wewe unajiuliza, lakini leo nataka nikupatie matumaini katika Yohana 11 fungu lake la 25. Hapa ndipo palipo matumaini. Soma, inasema
Katika kitabu cha Yohana mlango wa 11 ya mstari wake wa 25, Biblia inasema, Yesu akamwambia,
Sema. Lakini Yesu akamwambia Martha, Mariamu na wale waliomzunguka ya kwamba Lazaro amefariki, ndio hayupo leo, lakini amini na kuambia, endelea,
mimi ndimi huo ufufuo
ya kwamba mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
na uzima.
Endelea.
Yeye aniaminie mimi
Yeyote anayeniamini mimi atakapofariki aingie ndani ya kaburi, buli mule, buli mtambaye, buli malizane naye, hapo sio mwisho wa maisha yake.
ajapokufa atakuwa
Bwana asifiwe sana.
anaishi.
Badala yake atakuwa anaishi ndani ya kaburi hili, atakuwa anaishi. Kwa lugha nzuri ya neno la Mungu inasema ya kwamba atakuwa amelala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anangojea siku Yesu atakapokuja. Usiende ukisema ya kwamba Samuel ameenda sasa ako kwa Mungu. La, tutamuingiza kaburini na hapo ndipo atakapokuwa. Lakini maandiko yanatuambia hivi katika Yohana 5 fungu lake la 28. Hii sipendi kuiruka hii, naomba unisomee haraka haraka msomaji, ya kwamba kuna kitu kitafanyika wapendwa, na kitu hicho neno la Mungu ni shahidi. 5 fungu la 28 Yohana sema,
Biblia inasema, msistajabie maneno haya,
msishangae maneno haya ya kwamba waliolala ni kwamba wako ndani ya makaburi nao wamelala, na kwa sababu wamelala msistaajabie haya.
kwa maana inasema, kwa maana saa yaja ambao watu wote waliomo
Kwa maana saa inakuja ambao watu wote walio makaburini, si watu wote walioko mbinguni. Walioko wapi msomaji?
makaburini watalisikia sauti yake.
Makaburini. Nao watasikia sauti ya Yesu.
29. Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Nao watatoka waliofanya mema. Inatosha msomaji, kwa ufufuo wa hukumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema tarumbeta italia, na itakapolia Yesu ataonekana wapendwa, na atakapoonekana wote walio kabrini plus Samwel Kilonzo naye ataisikia sauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na atakapoisikia atakuja wapendwa, na atakapotoka, maandiko yanasema waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa mauti. Sasa Ni chaguo lako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ambaye unaishi leo, fanya maamuzi, fanya uchaguzi. Samuel kwa dakika chache mno akafanya mahusiano yake na Mungu kwa haraka tu, na alikuwa kwa darasa la ubatizo na nilikuwa napanga kumbatiza, lakini ngoja nikuambie, halitamzuia kuingia mbinguni hilo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hilo haliwezi kumzuia, bora amefanya maamuzi yake sahihi. Wapendwa, ni hivi kwamba wote walio hai jioni ya leo na mchana huu, na wakumbusha wapendwa kwamba kuna ufufuo wa uzima na mauti. Chagua leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chagua, eda umchague Yesu upate uzima, umchague Almasihi wa Islam umpate uzima, maana Qur'ani inatuambia Almasihi, wapendwa, ndiye alama ya kiyama. Atakapoonekana wapendwa, basi kiyama kimekamilika, na kwa sababu kimekamilika, yeye wapendwa ndiye atakayetoa hukumu kulingana na maandiko ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Kwa hiyo namaliza nikisema hivi ya kwamba mchana wa leo tunapoenda kuweka Samuel ndani ya kaburi, chagua wewe uliye hai leo, kwa sababu ukifa mambo yako yatakuwa yameisha, utakuwa na muda, lakini uko na muda saa hii, niko na muda sasa hivi, uko na muda saa hii. Hatuwezi chagua tunapofariki. Jioni ya leo na mchana huu, naomba Mungu akusaidie ufanye maamuzi yaliyo mazuri. Maamuzi yaliyo mazuri ni gani wapendwa? Ni kumchagua Yesu aliye Mwokozi wa maisha yetu. Chague. Kwa nini umchague? Kwa sababu kitabu cha Wakolosai utasoma nyumbani 3 fungu lake la 3, la 4 na la 5, ya kwamba uhai wa kila mwanadamu, awe Muislamu, awe Mkristo, awe hana dini, wapendwa, uhai wetu sisi wote maandiko yanaonyesha umefichwa ndani. Lihimidiwe jina lako mfalme wetu wa amani. Asante jioni ya leo kwa sababu ya moyo wako ambao umefurahia kwamba tuweze kuwa pamoja na jamii hii na hatimaye tuweze kuwafariji kupitia neno lako. Asante kwa sababu ya kutukumbusha kwamba waliokufa bado maisha yao yapo, na utakapokuja utawapa nafasi ya kuishi pamoja na wewe maisha ya umilele. Asante pia kwa kutukumbusha kwamba ni muda mwafaka uliofika kwetu kwamba tuweze kutengeneza njia zetu. Tafadhali Mungu wa baraka, masaa ya kipekee na kuletea jamii ya Samwel Kilonzo ambaye amelala na amewaacha sasa, wewe ndiwe umebaki pamoja nao. Mama Beatrice, Mama Maureen umebaki pamoja naye pamoja na watoto wake, wewe umesalia kuwa kiongozi wake. Masaa ya kipekee tunamleta mikononi mwako, tunaomba uweze kunyosha mkono wako wa rehema, ukimbariki, ukimpatia nguvu, ukimpatia Bwana kusimama, ili watoto ambao wameachwa mikononi mwake awe sababu ya kuwa nguzo, akiwa mama na akiwa baba kwa wakati mmoja, akiweza kuelekeza watoto hawa. Na anapoelekeza watoto hawa, salia Mungu kuwa baba ya watoto hawa walioachwa. Salia pia kuwa mume wa mjane Maureen, kama neno lako liishivyo milele. Tembea pamoja naye, wape amani, wape ulinzi, wasimamie na siku zote kwa wafanye washindi, ili jina lako likatukuzwe milele. Kumbuka jamii yote pia, Bwana ukawe pamoja na wao wanaosafiri pia leo kuenda mbali, neema yako ya usafiri iwe pamoja na wao, wajalie kufika salama, na tunapobaki hapa pia uendelee kuwa pamoja nasi. Neema yako itubarikie na ibariki umati wote ambao wamekuja hapa kuomboleza na ndugu zetu hao walioachwa. Wabarikie ndugu zetu wa Kristo, wabarikie ndugu zetu Waislamu, na wabarikie wote ambao Bwana wameattend mazishi haya, Sawasawa na utukufu wa jina lako. Waliotoa pia mibaraka ya kuweza kufariji jamii hii, naomba pia Mungu wa baraka ukawarudishie mingi ili wawe nazo, na hatimaye siku nyingine wakawabariki wengine kwa ajili ya utukufu wako. Neema yako itoshe tunapoelekea kwa mazishi. Tunaomba Yesu uwe pamoja nasi, maana tumeomba kwa imani na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Mungu wa baraka awabarikie. Naweza mkarudi sasa mketi.
Kama vile ambavyo umeambiwa, naitwa Aaron Maingi, na naomba nifanye kitu kimoja tu. Watu wote ambao tumeandamana kwa ya mazishi, naomba msimame mahali popote mlipo. Tumekuja kuwakilisha jamii. Watu wote ambao mmeandamana nasi, simameni. Amen. Bwana asifiwe. Hawa ndio tumeandamana, kuna wengine wako upande ule, na tunashukuru Mungu kufika kwa kila mmoja wenu. Naomba mketi. Huyu ni Daudi, mkubwa wake marehemu. Huyu ni Rebeka ambaye ni mke wangu, mdogo wake marehemu, na dada mkubwa ambaye mmeona ameandikwa pale, ajiwezi, amekuwa mdhaifu sehemu za Nakuru. Kwa hivyo wametutuma tuje tuwakilishe. Na kwa wakati huu nimeitwa kutoa vote of thanks. Niseme tunashukuru sana watu wote ambao wamehusika kwa njia moja ama nyingine. Tunashukuru kwa ajili ya ndugu zetu na wazazi kutoka Kisii ambao wamekuwa washirika wakubwa katika shughuli hii ya kustiri mwili wa ndugu yetu ambaye alituacha, na je, majirani wote ambao wamehusika tangia ndugu yetu alipoaga, hamkuacha kutembelea jamii, mkuacha kufika na kuwatia moyo. Tunashukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa, maana hamkuacha pweke. Kama vile ambavyo tumesikia ni wageni hapa, lakini kanisa wamekuwa sehemu ya maisha yao na kukaa kwao mahali hapa. Majirani pia, Mungu awabariki sana. Mmetia changamoto sana moyo wangu kwa mtu ambaye hajakaa sana, lakini mmeingiana sana sana. Mungu wetu awabariki sana. Changamoto moja tu ama challenge moja niwaachie. Leo ni ndugu yetu Samuel Moki Kilonzo, siku ya Ijumaa, pasipo na ripoti, akiwa barabarani kuelekea mahali pengine, wakati wake wa kuondoka ukafika na akaondoka. Hakuna mtu ajuae utaondoka namna gani, nitaondoka namna gani. Kwa hivyo kama vile ambavyo ujumbe umekuja, the only time that you have is now, not tomorrow. The only time you are sure of is now. Na ndio maana katika Biblia haisemi kesho, inasema now is the day of salvation. Kwa hivyo tunapoachana, pamoja na matendo mema ambayo umetenda, ninataka tujue kuna matendo mema yatapeleka mtu mbinguni. Unapelekwa na uhusiano wako wa kipekee na Yesu Kristo, na hiyo ni kupitia njia ya wokovu, kuoshwa dhambi na damu ya mwana-kondoo. Tunashukuru pia kwa serikali na wenye kijiji ambao wametushika mkono kwa njia moja ama nyingine, wenyeji ambao mmetupatia mahali pa kustiri mwili. Mungu wetu wa mbingu awabariki sana, akumbuke maombi yenu ambayo mmeomba na hajajibiwa. Mungu akakutane nanyi. Barikiweni sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Ni kwamba hakika mchungaji, familia nzima ambaye imetoka mbali kuja kushuhudia mkimpeleka ndugu, ameacha familia ambaye ni nzuri sana, a very beautiful family. Wapigieni simu, watafuteni kila mahali wako, wawekeni katika rada yenu. Haleluya, wawekeni katika rada yenu. Lawrence yuko wapi? Simama. Kilonzo is still alive. Haleluya.
Wawekeni katika rada yenu kama kanisa, tutakuwa tunawakuza kwa njia ya imani. Kama familia muwakumbatie, na katika hilo tutajenga uzao wa Sami. Unaweza keti, unaweza keti. Tunaweza kujenga uzao hii na next time
Asante sana Helga. Wacha tupate ombi ya mwisho tunapoenda kustiri mwili. Tuamini, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako liinuliwe masaa haya. Tunakuelezea ni asante kwa sababu Mungu umekuwa nasi, umetembea nasi mpaka wakati huu ambaye tumekaa sehemu hii. Mungu wetu, umeweka ulinzi kwetu na umetuonekania kwa kila njia, tukiendelea kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu muumba wa kila mmoja, tuko chini ya mwavuli wako. Mungu, tunakutegemea kwa kila njia. Yale yote ambaye tunaotenda ya kupendezi, Mungu, tunaendelea kuomba msamaha. Masaa haya ambaye tumefika sasa kwa kuelekea kumpeleka ndugu yetu kwa nyumba yake, Baba, tunaomba usiti kuongoza watu wako na mahali ambapo anapokwenda kuwekwa, Mungu, tunaomba usiti kusudia, tukingojea ufalme wa mbinguni, kwa sababu tuna ahadi ya kwamba waliolala kwa Yesu wakati parapanda itakapolia, Yesu atakapofika, Mungu, waliolala watafufuka na walioko hai wote watakulaki Mungu wetu. Sehemu hiyo tunaomba Mungu kwa kila mmoja ambaye ameatendi sehemu hii, Mungu usiti kutuwekea usalama na utupe amani tukiendelea kungojea ufalme wa mbinguni, kwa sababu tunajua ya kwamba hakuna mwingine ambaye tunaotegemea, tunakutegemea wewe kwa njia zote. Ni asante kwa sababu unaenda kujibu. Tunaomba hayo kupitia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
gari litaenda polepole, tukienda sote, tukienda sote, gari litaenda polepole. Na tukifika pale tutakapokuwa tumemaliza, tutarudi hapa angalau tunywe maji tukate kiu. Tutarudi hapa tunywe maji tukate kiu na kukutana na chochote kizuri ambacho kimeandaliwa kwa sababu ya warsha hii.
Niumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Kwa nguvu ya Mkombozi Yesu
Ekelea kwa chuma.
mwenye shida
Twende mbele.
unapoumwa moyo na kaburi imo, Yesu huokoa.
Imefika mwisho huko juu.
Mawimbi
Kwenu kidogo.
Yesu huokoa, mwenye dhambi
Hapo tosha. Irudi nyuma, irudi nyuma.
Yesu huokoa.
Angalia, irudi huko. Madam wewe
Na Mungu wetu mtakatifu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe tena. Tumefika hapa kaburini, sasa ni ibada ya kaburini. Tunaomba tunapoanza ibada hii uwe pamoja nasi ukituongoza mpaka mwisho wa ibada hii, maana ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Basi nitaomba tuanze kuteremsha mama. Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, lakini tazama ni hai hata milele na milele. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika. Hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye, kwa kuwa twawaambia haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia. Mungu wetu anatupatia matumaini haya ya kwamba hata ijapo tutalala, lakini kuna heri kwa wale ambao wanalala katika Kristo, kwa maana Yesu atakapokuja atawaamusha wote na watapata nafasi ya kuishi milele pamoja na yeye. Kwa hiyo tunapokuwa hai, Mungu atusaidie kufanya maamuzi, kwa maana ni wale wafu peke yake wanaokufa katika Bwana ndio walio na matumaini hayo. Haya, tutaenda kwa utaratibu vile ambavyo nitawaongoza.
Tulikuvumilia wakati wote. Nyasaye maneno
Tutamwaga mara tatu.
tena huyo.
Haya, yule ambaye anataka kuchukua mchanga tunamsubiri jamii. Naona kuna baba hapo. Tusimwage kwanza, mnangoja eh? Mnangoja tushika mchanga tu, shika mchanga, tutashauriana eh? Nikisema majivu kwa majivu tunamwaga, mchanga kwa mchanga, udongo kwa udongo tunamwaga 3 times eh? So tunasema hivi kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu katika upendo wake na hekima yake kumruhusu ndugu Samwel Kilonzo Mpenzi alale katika Kristo, nasi kwa moyo wa huruma twaweka mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi, katika tumaini la hakika lisilo na shaka, katika ambaye wakati wa ufufuo wake wa utukufu ataubadilisha mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa kuwa ule ambao kwa huo aweza hata kuumilikisha vitu vyote viwe chini yake. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunaporudisha mavumbi kwa mavumbi ardhini, kama neno lako liishivyo milele, tunaomba mapenzi yako yaendelee kutimizwa Na hata kaka yetu Samuel anapongojea, neema yako endelee kuwa pamoja na jamii tunapongojea siku hiyo sisi wote. Neema yako ituongoze kwa zoezi hili, maana ni kwa Yesu aliye Bwana wetu.
Amen.
Na nipatie shefu. Nishikilie wewe. Naweza imba sasa.
Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao.
Haya, tuko huru sasa.
Sauti ilisikika mjini Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, lakini hakutaka kufarijiwa kwa kuwa hawapo tena.
Bwana asema, hebu zuia sauti yako, usilie mama, na macho yako kamwe yasitoke machozi, tulia, jipe moyo. Bwana asema, hebu zuia sauti yako, usilie baba, na macho yako kamwe yasitoke machozi, tulia, jipe moyo.
Maana kazi yako itapata thawabu, na kwa nguvu mpya, nguvu mpya utainuliwa tena.
Wakati tulio nao si wa kuomboleza tena, siku za kilio zimepita, zimekwisha. Aha, sasa twasonga tena mbele kwa kazi yake Bwana, matokeo kamwe hayatatukatisha tamaa. Na tutaweza yote kwa jina lake mwenye nguvu, na kwa mkono wake yeye mwenyewe atatuongoza. Wakati tulio nao si wa kuomboleza tena, siku za kilio zimepita, zimekwisha. Aha, sasa twasonga tena mbele kwa kazi yake Bwana, matokeo kamwe hayatatukatisha tamaa. Na tutaweza yote kwa jina lake mwenye nguvu, na kwa mkono wake yeye mwenyewe atatuongoza.
Twatiwa nguvu kwa neno lake Bwana Mungu. Asemapo baada ya hayo yote nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba yake Daudi iliyoanguka. Nitajenga tena maanguko yake, nitaisimamisha.
Kwa ajili yake Bwana twaweza kuuawa mchana usiku kutwa, twahesabiwa kuwa kama kondoo wasubirio kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tumeshinda na zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, jina lake lisifiwe milele. Baada ya siku hizo za kupigwa vikali, kama alivyoahidi, nguvu mpya ametupatia tena. Wakati tulio nao si wa kuomboleza tena, siku za kilio zimepita, zimekwisha. Aha, sasa twasonga tena mbele kwa kazi yake Bwana, matokeo kamwe hayatatukatisha tamaa. Na tutaweza yote kwa jina lake mwenye nguvu, na kwa mkono wake yeye mwenyewe atatuongoza. Wakati tulio nao si wa kuomboleza tena, Aha, sasa twasonga tena mbele kwa kazi yake Bwana, matokeo kamwe hayatatukatisha tamaa. Na tutaweza yote kwa jina lake mwenye nguvu, na kwa mkono wake yeye mwenyewe atatuongoza. Wakati tulio nao si wa kuomboleza tena, siku za kilio zimepita, zimekwisha. Aha, sasa twasonga tena mbele kwa kazi yake Bwana, matokeo kamwe hayatatukatisha tamaa. Na tutaweza yote kwa jina lake mwenye nguvu, na kwa mkono wake yeye mwenyewe atatuongoza. Wakati tulio nao si wa kuomboleza tena, siku za kilio zimepita, zimekwisha. Aha, sasa twasonga